Kabisa, kiukweli kabisa, 100% mmependeza sana. Tuwapigieni makofi, makofi mengi sana. Watoto mjini wanasema mmedamsha. Hii ndo kamati yangu iliyoweza kufanikisha mambo makubwa mazuri ya siku ya leo. Wanakamati, naomba niwape nafasi ikiwezekana mfanye mambo matatu, maana hapa leo ni kula, kunywa na kucheza.
Oya, hii ni sherehe yako kupitia Cheni TV. Jina langu ni Romy Jons. Tuko Dari Hot kwenye ukumbi mzuri ambao umeingiza watu wengi sana. Ni usiku wa mwana kaka Joel na bidada Doreen ambao umefanyika hapa. Leo ni Ijumaa na leo ni siku ya harusi yao. Kwa nini huyu anaitwa Joel na sio Muislamu lakini harusi yake imefanyika Ijumaa? Majibu yote hanayo yeye pamoja na mke wake. Kwa nini wamechagua siku kama hii na sio weekend? Kwa sababu leo ni harusi na tumezoea mambo ya harusi waga ni Jumamosi, Jumapili, lakini sio Ijumaa. Na leo ni siku ya kazi, sio off days. Kwa nini? Majibu yote wanayo wao. Rangi zao za sherehe nani aliyowachagulia? Majibu yote wanayo wao. Kwa nini ambao walichagua hii rangi kuvaa hivi, maids wao wavae hivi na watu wavae hivi, ni wao wenyewe. Lakini tunakumbushwa kwamba ukiambiwa rangi ni blue kwenye harusi basi wewe vaa blue. Ukiambiwa white and red basi vaa white and red. Tusichanganye rangi. Ili tuweze kufanya sherehe mtu iweze kudamshi vizuri na kupendeza. Jina langu ni Romy Jons, man behind the camera ni Mbogo JR. Tuko bwana, hii ni sherehe yako kupitia Cheni TV na hawa ni maharusi wetu bwana kaka Joel na bidada Doreen. Tuko live kabisa kwa ajili ya kuongea nao mawili matatu kuweza kujua ni kwa nini leo, ni kwa nini rangi zao, ni kwa nini hivi na vile. Na kuaje brother? Uko poa kabisa.
Poa, mambo. Fresh kabisa.
Tumekuvamia ukiwa unakula.
Yes.
Kwa nini umeamua kufanya harusi yako Ijumaa na sio Jumamosi au Jumapili?
Unajua kila kitu ni mipango pia ya Mungu. Ya, naamini Mungu alipanga, maana sisi wanadamu tuna plan zetu, lakini Mungu ameplan kabla. Yeah.
Okay, hii ni sherehe na ya kuwapongeza tu, sio kwamba mmefunga rasmi. I mean like mmefunga rasmi ndoa leo Ijumaa.
Ndio.
Kanisa gani?
KKT Lutheran Kiluvya.
Hakukuwa na changamoto fulani hivi?
No, hakuna.
Kipindi unakutana na mke wako Doreen, kitu gani cha kwanza ambacho kilikuinspire kwenye mwili wake nje ya appearance yake?
Unajua swala sio mwili, swala ni bondi zikishatokea. Yeah.
Hakuna kilichokuattract mara ya kwanza kabisa, labda macho, pua?
No. No.
Doreen, the first day Joel anakuambia bwana, mimi nataka uwe mke wangu, nimevutiwa na wewe, kitu gani kilikujia akilini?
Nilishtuka kwanza.
Okay.
Nilishtuka na nilishangaa.
Ilikuta situation hii mkiwa sehemu gani?
Tulikuwa tu sehemu tunakula.
Jibu lako la kwanza kwake lilikuwa ni nini?
Acha utani.
Sorry?
Nilimwambia acha utani.
Unajua, bidada siku ya kwanza umemtongoza kumwambia kwamba unataka awe mke wako, alikwambia acha utani. Wewe neno ulilichukuliaje?
Yeah, unajua ukiwa unakitaka kitu uweze kukata tamaa. Yeah, kwa you keep on trying. Basi na hatujajuana jana wala juzi, tuna miaka 7 ya uchumba.
Historia yenu kifupi ilikuwaje?
Ni ndefu.
Kifupi sasa, kila story ina ufupi na urefu wake.
Kwa ufupi tulifahamiana kwa sababu sisi tumekuwa pamoja. Kwa tumejuana, wazazi wanafahamiana. Kwa hivyo ilivyofikia utu uzima, basi naona huyu ananifaa, anakuwa mke.
Hakukuwa na changamoto fulani kwenye mahusiano yenu?
Changamoto zipo. Hata katika maisha ya kawaida changamoto zipo, lakini mnakaa pamoja zinaisha.
Aliyechagua rangi za leo ni nani?
Yeye mwenyewe.
Mama, rangi zako za leo ni ngapi?
Ziko 4.
Na umechagua rangi hizi kwa mantiki gani hasa?
Nazipenda.
Penda. Kuelekea kwenye ndoa yenu takatifu, kuanza familia yenu moja kwa moja, una nini cha kumwambia mume wako?
Nampenda sana na namshukuru sana kwa kunichagua.
Okay.
Kwenye maisha yenu tangia mmeanza mahusiano, kuna kitu mume wako anacho na ungependa kwenye kuelekea kwenye ndoa yenu akiache kabisa, yani hutaki kukiona. Hebu mwambie sasa hivi ajue ni nini.
Nilishamwambia amekiacha.
Mimi naomba basi watazamaji nao wenyewe waweze kujua ni kitu gani hichi sasa.
Kupunguza kunywa pombe.
Jamani, hii kitu tunakutana nayo kila siku imegongelewa misumari, kuacha kunywa pombe. Baba, imepita hii.
Exactly, imepita.
Unaona kunywa nini?
Maji.
Mungu ni mwema. Na kitu gani ambacho unapenda aendelee nacho? Ambe baba, endelea bwana, mimi na enjoy.
Aendelee kunipenda.
Endelee kukupenda. Wasimamizi wenu wa leo mlikuwa mnaangalia vigezo gani haswa mtu kuwa msimamizi wako leo, nje ya kwamba kanisa inataka mtu aliyefunga ndoa au mtu mwenye mwenza? Je, uliangalia vigezo gani nje hapo?
Kwanza niliangalia mtu ambaye yuko kwenye ndoa muda mrefu, matured, anaweza akanishauri, kwa sababu uchumba ni tofauti na ndoa. Uchumba mtu anaweza anakaa, kila mtu anakaa kwake au anakaa kwao, lakini sasa hivi tunaenda kukaa pamoja. So unahitaji watu ambao wanakushauri vizuri na ambao wako wamepitia changamoto nyingi, kwa sababu changamoto zipo kila leo. Asante.
Nisikuchoshe sana, naomba mle alafu tutakutana tena baadaye.
Okay, asante.
Habari hii ni sherehe yako kupitia Cheni TV. Jina langu ni Romy Joyce, mine behind the camera ni Mbogo JR pamoja na Cloudfield. Tukutane tena baadaye kwa ajili ya mambo mengi zaidi hapa, na muda wa kula, na mimi ngoja nikale basi mambo yaweze kudamshi vizuri tumboni kwangu na yaweze kufurahia, maana minyoo inacheza.
Na wanangu, kwa maana ya kutoa nasaha. Sasa maongezi haya yatakuwa mafupi sana kwa sababu tunapaswa kuzidi kuongea kila siku, na nimeshaongea nao vya kutosha, lakini na neno moja tu nitasema au mawili. La kwanza ni wote wawili, Joel na Doreen, mimi na mama yenu hapa juzi tarehe 28 tulitimiza miaka 25 ya ndoa, na mimi nitasema yale ambayo niliambiwa siku nafunga ndoa na mama yao, na yatakuwa ndio hayo hayo ambayo namueleza mwanangu. Kwanza, mke au ndoa, niliambiwa na mchungaji kwamba ni kama vile mtu aliyekula ubwabwa au wali, akikuta jiwe anapitisha ulimi, anachambua jiwe, anatema jiwe, anaendelea kula wali, maana yake atashiba. Ukakosea, kila ukila jiwe unatema wali, mwisho wa siku hutashiba. Maana yangu ni kwamba kwenye safari mnaenda ya kuna kupanda na kushuka, lakini kila mkishuka na mkipanda lazima muangalie zile changamoto mziondoe, lakini mwisho wa siku muwe salama. La pili, siku hiyo ya tarehe 28 mwezi wa 10 1993 nilipewa neno kutoka Kolosai 3 mstari wa 12 mpaka wa 14. Nao unasema, kidogo tu nitasema, wale wanajua mtaendelea. Kwa kuwa mmekuwa watiifu wapendwa wampendezao Bwana, basi jivikeni mwili wa shukurani, mkivumiliana na mkipendana, mkizidi kupendana. Na pale ambapo kuna tatizo, basi muweke tenzi za rohoni ziwasaidie. Mwisho, na si kwa umuhimu, kwamba harusi kwangu mimi ni moja, lakini ndoa ni ya pili. Kama sikueleweka vizuri, nataka kusema hivi. Harusi ni mradi ambao tumefanya leo, lakini kuusimamia ni process au inakuwa product. Ndio maana kuna ndoa na harusi. Leo tumefanya harusi, sasa muende mkajenge ndoa ya kuvumiliana na kuheshimiana, ili Mungu ikimpendeza na nyie mpate kuwa na miaka 25 ya ndoa au zaidi kuliko mimi. Mwisho kabisa, nichukue nafasi hii niliyopewa kuwashukuru sana watu wote kila mahali walipotoka.
Mimi ni kitu kidogo sana kwenu nyie, lakini kwa hali hii ya leo nafarijika sana kuona tumefika mahali ambapo sikutegemea. Na kwa namna pekee niwashukuru sana ndugu zangu wakina Kimori, wakina Kesi, ndugu zangu wa Upareni, lakini kwa kuwa sikai Upareni sana sana ndugu zangu wa Dar es Salaam na hasa watu wa Gogoni. Gogoni oye! Oye oye oye. Oya oya oya. Oya oya oya. Oho. Basi niombe Joel ana zawadi yake tutampatia ni kitabu cha Mwimbieni Bwana, muimbe kila siku. Dorini, mimi ninao familia ya watoto watatu wa kiume na mmoja wa kike, lakini sasa nimepata mtoto mwingine. Karibu sana wa nyumbani. Na Joel, kwa leo kwa kawaida tu, Mama Kimori, nipokelee Joel naye mwanao. Basi baada ya kusema hayo, nawashukuru sana. Naomba kwa dhati kabisa, wale wanaojua waimbe fungu moja, Bwana Mungu nashangaa kabisa. Bwana Mungu nashangaa kabisa, nikitazama
Hapa kitabu hiki. Nyimbo zote zilipo humu zinafariji, zinafurahisha, zingine zinabembeleza. Kwa hiyo mkitumie, kitawasaidia kuwapa furaha. Sina hela wala sina kitu, ila nina kitu kidogo. Ni hela ndogo sana. Nawafundisha mpende kutoa sadaka. Hii ni shilingi 50,000 tu, lakini nawapa kwamba mpende kutoa sadaka, mtabarikiwa sana.
We. Tuache tuone basi. Twende. Ehe. Bana, hii ni sherehe yako na hawa ni maharusi yetu. Umeenjoy usiku wa leo.
Yes.
Neno moja kuambia wanakamati.
Ase, nawashukuru sana. Mungu awabariki sana.
Kitu ulichotegemea kwenye harusi yako ni sawa sawa kilichotokea, kimezidi, kimeongezeka.
No, yani imezidi sana.
Maneno mawili kwa wakwe zako.
Nashukuru Mungu awabariki, nashukuru wamenipokea kwa upendo kabisa.
Niwatakie usiku mwema, usiku wa kwanza wa baraka na amani kwenye familia.
Amen.
Amina. Bwana, hii sherehe yako pia Cheni TV, jina langu ni Romy Jons. Tuwe tena ama tukutane tena kwenye sherehe nyingine. Hala.